Mimi sitakaukiwa katika jina la Yesu, kwa sababu nimegundua siri ya kwamba Cornelius alivyotoa sadaka, akitoa kwa sababu ya Mungu, Mungu hakumkausha. Mungu alimletea Petro na maisha yake yalichange. Wewe kama unakunjia Mungu mkono hivi, atakutumia malaika namna gani? Wewe unataka kuvuna na utoi, unataka kuvuna na upandi, na kupanda yenye unapanda upandi kwa ndio yenyewe unapanda, lakini upandi kwa shamba la Mungu, unapanda kwa mashamba yako huko. Shetani akifikiria tu hivi akisema leo nitembee kwa hii maua ya huyu mzee yenye meng'ara hii, anapita huko. Pesa kidogo unapata, leta kwa nyumba ya Mungu, seme Mungu nakushukuru kwa maisha yangu. Bwana, nitahakikisha hii kazi ya Mungu inaendelea. Nitahakikisha hii plot ya Noah Message inanunuliwa. Nitahakikisha hizi microphones nimenunua. Nitahakikisha mtumishi wa Mungu amekula amelala. Nitahakikisha kwamba nimetoa shughuli za Bwana zisonge mbele. Kadri zako zinasonga, wewe weka za Mungu zisonge mbele na utaona. Utaangalia nyuma, utaona vitu zote ulikuwa unaogopa hakuna. Because God, Mungu hutuma malaika kwa watumishi wake, watu wanao sponsor kazi yake. Yule. When we give to the kingdom of God, kama watoto wa Mungu, pesa ile tunatoa kwa Mungu, hiyo pesa ina interest God. Yaani inafanya Mungu, we utasikiaje utembee kwa hii barabara Michael na uone mtu amevaa t-shirt ya picha yako? Si mpaka unakuwa interested. Wewe una nia gani? Hmm? Hata kama una 200 utembea tu useme enda kunywa chai. Wewe unataka kutangaza. Huyu mtu anafanya vitu inayokuvutia wewe, inayokuletea furaha. Kwa hivyo, if you want to scare away the devil, usikwamilie pesa. Ambia mwenzako usikwamilie pesa.